Wapendwa wasikilizaji wa Catholic Moshi Online TV, kwa majina naitwa Padre William Ruwaichi na hudumu idara ya elimu Jimbo Katoliki Moshi, na pia ni padre msaidizi parokia teule ya Jina Takatifu la Maria Mnazi Mmoja. Herini sana kwa sikukuu ya Noeli. Wapendwa ndugu wasikilizaji, nawaletea tafakari yetu ya neno la Mungu katika adhimisho la sikukuu ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Bado tuko kipindi cha oktava ya kuzaliwa Bwana. Masomo yanatoka Yoshua bin Sira sura ya 3 aya ya 2 hadi ya 6 na aya ya 12 hadi ya 14, na barua kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya 12 hadi 21. Na injili yetu inatoka Injili ya Mathayo sura ya 2 aya ya 13 hadi 15 na ya 19 hadi 23. Wapendwa wasikilizaji wa Catholic Moshi Online TV, leo tunatukuza sikukuu ya familia takatifu. Familia takatifu katika Ukristo ni hasa ile iliyoundwa na mtoto Yesu, Bikira Maria na Mtakatifu Yosefu. Ni ile inayoishi katika misingi mizuri ya kumpendeza Mungu kwa maisha ya kila siku, ambayo inakuwa na ushirikiano wa kazi za kila siku, kujipatia riziki ya kiroho na kimwili. Familia zetu zinaundwa na baba na mama na watoto. Tunatamani familia zetu zote zifanane na familia takatifu. Wapendwa wasikilizaji wa Catholic Moshi Online TV, masomo ya leo yote matatu yanatupa mwongozo mzuri sana wa uhusiano mwema upasao kuwa kati ya wanafamilia, wazazi wao kwa wao, wazazi na watoto wao, na watoto na wazazi wao. Somo la kwanza limeeleza jinsi gani watoto wahusiane na wazazi wao na wajibu walio nao kwa wazazi wao. Watoto wanahimizwa kwanza kuheshimu wazazi kwa kuishi maisha bora na yenye kumpendeza Mungu. Wazazi wanastahili heshima kutoka kwa watoto wao, na watoto wajitahidi muda wote kupokea malezi na kuishi maisha mazuri. Jambo la pili, watoto wanahimizwa kusaidia wazazi katika shida zao, hasa wakati wa uzee. Ni wajibu wa watoto kuwasaidia wazazi hasa wanapokuwa wazee au wagonjwa. Ukisoma Yoshua bin Sira sura ya 3 aya 16 anasema, anayemtupa baba yake anamkufuru Mungu, anayemkasirisha mama yake analaaniwa na Bwana. Wapo watoto wamepoteza baraka za wazazi kwa kuwa hawakutekeleza wajibu wao vema. Hata hivyo, ni wajibu wa wazazi kutoa malezi mazuri kwa watoto wao ili wajitambue. Yoshua bin Sira ile sura ya 30 aya ya kwanza anasema, mzazi ampendaye mwanaye atamrudi mara kwa mara ili amuonee fahari jinsi atakavyokuwa. Sikukuu ya leo ifanye watoto watambue wajibu wao kwa wazazi, wawajibike zaidi kuwasaidia watoto wao pamoja na mapungufu walionayo. Wazazi wawe walimu wa msamaha katika familia ili watoto waige hiyo tunu iliyo nzuri. Mtume Paulo katika barua yake kwa Wakolosai anatukumbusha mambo muhimu sana. Kwanza, anakumbusha kuwa kila mfuasi wa Kristo lazima ajivike fadhila za Kikristo, yaani upendo, moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, kichukuliana na kusameheana.
Familia zinaalikwa kuvaa vazi hilo la huruma, wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Familia zikitawaliwa na tunu hizo zitasimama imara na upendo utatawala. Jambo la pili tunalokumbushwa ni sheria ya mapendo inadai wanawake, wanaume, watoto na wazazi kwa ujumla, kila mmoja kutambua nafasi yake na kutekeleza wajibu wake. Wanawake wawatii waume zao, wanaume wawapende wake zao, watoto wawatii wazazi wao. Mtakatifu Paulo amehusianisha sheria ya mapendo kwa wanafamilia, ambapo anasisitiza upendo. Upendo unadai sadaka. Upendo unaunganisha. Upendo unaunganisha familia, na ili kufika kileleni, sala ni muhimu. Katika Injili ya Mathayo inaonyesha jinsi Mungu anavyofanikisha ukombozi wa watu wake tangu zamani. Katika Agano la Kale, Farao aliagiza kuuawa watoto kwa kutupwa mtoni. Wakati Agano Jipya, Herode anaagiza watoto wote wa kiume huko Bethlehemu wauawe. Musa katika Agano la Kale aliokoka kwa kukimbia, na Yesu alilazimishwa kukimbia nchi yake. Musa anaongoza watu na kurejea Misri. Mwinjili Mathayo anataka tutambue kuwa Yesu ni Musa mwingine atakayevusha watu kwenda mbinguni. Familia ya Yosefu, Maria inakimbilia Misri na baadaye inasitiri Galilaya. Mwinjili Mathayo amejaribu kutuelewesha kwa kuleta maisha ya Musa na Yesu yalivyoshabiana namna fulani. Hata hivyo, kiujumla, familia ya Yesu, Maria na Yosefu ilikumbana na magumu mengi tangu awali, kuanzia kutungwa mimba hadi Yesu anakufa msalabani. Pamoja na magumu hayo, walishikana pamoja. Magumu katika familia ya Yesu, Maria na Yosefu hayakuwatenganisha. Changamoto za familia takatifu ziliwaimarisha. Hilo ni funzo kwa familia zetu kujitahidi kubaki imara daima. Wapendwa ndugu zangu wasikilizaji wa Katoliki Moshi Online TV, familia zetu mara nyingi zinakabiliwa na changamoto. Ya kwanza, kukosekana kwa upendo. Pili, kukosekana kwa uaminifu. Tatu, wanandoa kutoshirikiana kulea familia. Nne, ulevi wa kupindukia kwa mwanafamilia. Tano, uvivu na kutokuwajibika. Sita, kuzembea mambo ya kiroho. Na saba, kukosa ajira na kadhalika. Hatupaswi kukata tamaa. Matatizo na uchungu yalete familia pamoja. Tunaalikwa kutafakari umuhimu wa utume wetu na jukumu la familia ya Kikristo. Familia tengenezwa na baba na mama na watoto. Kila mmoja katika familia ana thamani, upendo, kupendwa na kuheshimiwa. Familia ya Yesu, Maria na Yosefu inaonyesha ukamilifu wa familia. Yosefu anasikiliza sauti ya Mungu daima, akiwa tayari kutenda mapenzi ya Mungu, wakati Yesu daima alikuwa anawatii wazazi. Je, familia zetu ziishije? Mambo matatu ni muhimu kwa familia zetu leo hii ziweze kuishi vizuri.
Jambo la kwanza, wakae pamoja, na jambo la pili, wafanye kazi pamoja, na tatu, wasali pamoja. Wakae pamoja kwa namna gani? Yosefu alikwenda akakaa pamoja na familia yake katika mji uitwao Nazareti. Na maisha ya pamoja ya lazima kwa utakatifu, amani na mapendano ya kifamilia. Mwanafamilia anapotangatanga ni ishara ya kukosa amani, upendo katika familia. Hivyo familia ijengwe juu ya upendo na wanafamilia wachukuliane kwa upendo. Hiyo itaashiria kweli wamekaa pamoja. Na tunasema wafanye kazi. Mfano halisi ni Yosefu mwenyewe. Yosefu alikuwa fundi seremala na Maria alikuwa mama wa nyumbani, na Yesu aliwasaidia wazazi wake. Familia hii inaonyesha mfano watu waliofanya kazi kwa pamoja. Na tunasema wasali. Familia ni kanisa la nyumbani. Sala ndicho kiungo kinachoshikamanisha wanafamilia. Familia inayosali pamoja huishi pamoja. Familia hupata rutuba na vitamin kutoka katika maisha ya sala. Wapendwa wasikilizaji wa Catholic Moshi Online TV, tunapotafakari leo ya familia, katika tafakari yetu tuone ni wajibu wa wazazi kuwajibika kwa kiasi kikubwa ili kujenga familia zilizo bora. Wajitahidi kufanya yafuatayo ili kuzijenga familia zao. Moja, wawe watangazaji wa imani kwa watoto wao. Pili, wawe wanatoa mifano mizuri kwa watoto. Tatu, wawe wanatekeleza wajibu wao kama walimu wa kwanza nyumbani. Nne, wawe wanaonesha kuwa wao ni viongozi. Tano, wawe wanatoa tahadhari kwa watoto wao na wawe wawazi kwao. Sita, wawe wanasali na familia zao na hata kwenye jumuiya. Saba, wawe wanajali kutoa elimu, tena elimu bora kwa watoto wao. Na sita na mwisho, wawe wanajenga watoto kuwa waadilifu. Wapendwa wasikilizaji wa Moshi Catholic Online TV, nihitimishe kwa kusema kwamba tunapaswa kuomba Mungu ili watu wa ndoa waweze kuishi maisha ya familia kama walivyoishi Yesu, Maria na Yosefu. Familia zetu ziwe mahali pa msaada na sio umbea na utengano. Kwa vile kwa sasa zipo familia ambazo tayari zina shida na hata wengine wametengana, ni vizuri turejee hotuba aliyowahi kutoa Papa Francis akisema, familia ni mahali pa msamaha. Hakuna familia kamilifu, hatuna wazazi wakamilifu, wala hawafungi ndoa watu walio wakamilifu, na wala hawapati watoto wakamilifu. Na waalika wanafamilia tujenge moyo wa kusameheana, na wale waliotengana watafakari msamaha kama namna ya kuwaleta pamoja, na hasa kila mmoja akijitambua si mkamilifu mbele ya Mungu. Ninawatakieni herini kwa Krismasi na mwaka mpya, na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.